Tulikuwa safarini, tumeingia mchana wa leo hapa Tanga kwa sababu ilikuwa ni lazima tutangulie ili angalau tuweze kulokiloki mlango wetu kabisa. Kesho akiingia mtu akiwa mbele haoni giza totoro, basi tu wazee washafanya yao tena. Sisi Tanga, unajua football dakika 90 ndani ya uwanja inachezwa, lakini na wazee wetu nao wanataka angalau waone mwakani na sisi tunashiriki michuano ya kimataifa, waone na sisi tukipanda ndege. Sasa kila mmoja ana namna yake ya kupambana kwa sala, dua na mipango ya aina yoyote ile kuhakikisha ya kwamba alama tatu zinabaki ndani ya Mkwakwani.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoka pale mji kasoro bahari, manake pale Morogoro kula kichapo mbele ya Tanzania Prison, mchezo ambao Simba ndio walikuwa wenyeji katika mchezo huo na Simba wakabugizwa goli 2-1. Sasa Simba wako safarini kuelekea kwa maana ya Tanga kwenda kukutana na Coastal Union wana Mangushi kuweza kuangalia nini ambacho kinaweza kutokea huko. Hapa naungana moja kwa moja na afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri, moja kati ya wasemaji chipukizi ambao wanakuja sasa hivi, naye anatuambia kuhusiana na maandalizi yao kwenda kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba. El Sabri, kama unanisikia hapo Tanga, mambo yakoje?
Tunashukuru mambo yako salama. Nasi pia tulikuwa safarini, tumeingia mchana wa leo hapa Tanga kwa sababu ilikuwa ni lazima tutangulie ili angalau tuweze kulokiloki mlango wetu kabisa. Kesho akiingia mtu akiwa mbele haoni giza totoro, basi tu wazee washafanya yao tena.
Unamaanisha kama ambavyo Tanzania Prison walivyofanya pale Morogoro, maana yake pia taarifa zinasema kwamba Simba walivyoingia wakakuta wazee wa kamati walikuwa waoni chochote, yani wanaona tu mambo yanavyoenda, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vionekani. Kwa hata nyie wagosi wa ndima nao na nyie mmejipanga hivyo.
Sisi Tanga, unajua football dakika 90 ndani ya uwanja inachezwa, lakini na wazee wetu nao wanataka angalau waone mwakani na sisi tunashiriki michuano ya kimataifa, waone na sisi tukipanda ndege. Sasa kila mmoja ana namna yake ya kupambana kwa sala, dua na mipango ya aina yoyote ile kuhakikisha ya kwamba alama tatu zinabaki ndani ya Mkwakwani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa Coastal Union wanaotumia mgongo wa Simba na kuwatumia wazee na dua zao ili sasa liwe daraja kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa mwakani.
Yes, hatuna namna kwa sababu tuko katika top 4 na umeona ugumu wa kubaki kwenye top 4 jinsi ulivyo. Kuna watu huku nyuma na wanapambana kuja juu. Sasa unabaki vipi kwenye top 4 kama unaweza kuachia alama kwa namna ya kizembe kabisa tena katika uwanja wa nyumbani? Kwa hiyo hakuna namna. Inawezekana ikawa pengine wanatarajia mechi itakuwa ngumu, lakini kwetu sisi tumeshalainisha namna zote itakavyowezekana ili iwe rahisi kabisa na angalau tuondokane na hizi stress za kufuatwa nyuma kwenye hii nafasi ya nne.
El Sabri, ukizungumzia Simba Sports Club ni timu kubwa kwa Tanzania. Kwa nini mmefikia hatua kuona kama pia mnaweza kawa mkachukua pointi tatu muhimu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kirahisi kama ambavyo unazungumza?
Mimi nakwambia klabu ya Coastal Union imezaliwa mwaka 1948. Ni muda karibu sawa na takriban vilabu vikubwa hivi viwili vya Kariakoo. Na ukiplus na klabu hiki cha Chengere cha Mazi kule, yani kwa maana hivi vilabu vyote vitatu vya Dar es Salaam vimekuwa vikicheza sana mpira midomoni. Sasa sisi kwa msimu huu katika moja ya ajenda yetu ni kuonyesha tofauti ya kucheza mpira mdomoni na kucheza mpira miguuni. Tumeonyesha hiyo ndani ya Azam Complex pale Chamazi, tumeonyesha na kesho pia na kesho kutwa pia tunakwenda kuonyesha tena dhidi ya Simba Sports Club tofauti ya mpira wa miguuni na mpira wa midomoni. Hicho ndicho kikubwa ambacho tunataka kukionyesha, kwa sababu tunajua wenzetu ni mabingwa wa kuzungumza na kutengeneza taswira kubwa za vilabu vyao, lakini when it comes dakika 90 mbungi likipigwa, unaona ukubwa wa timu, timu ipi ni kubwa na timu ipi ni mdomo mtupu. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na hilo bwana, tutakwenda kuonyesha tu tofauti ya mpira wa miguu na mpira wa mdomoni.
Hicho unachokisema ukiniambia kuhusiana na rekodi za michezo mitatu iliyopita mlivyokutana na Simba ilikuwaje?
Ni kweli haikuwa mizuri sana kwetu tulipokutana na Simba. Hata last game ambayo tumekutana Dar es Salaam walitufunga, lakini nadhani hakuna mtu asiyejua Coastal klabu yetu imebadilika kwa kiwango gani.
Performance ambayo tunayo sisi kwa mechi takriban 7 za mwisho kutoka sasa. Nenda kaangalia takwimu, mechi 7 za mwisho Simba Sports Club wamefanya vipi na mechi 7 za mwisho Coastal Union wamefanya vipi, utaona sisi hivi tunaongoza kwa clean sheet. Ni yote ni moja katika mambo ambayo tufanye tujione kwamba sasa tuko bora na hakuna si Simba, hakuna club yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu ambayo inaingia uwanjani kucheza na Coast isiwe na hofu na sisi. Hiyo ndio status yetu sisi, na hao ndio sisi, kwamba klabu yoyote ambayo itacheza na sisi katika msimu huu basi lazima ijenge hofu, uoga na kuamini kwamba kweli anakwenda kukutana na mwanamume. Hiyo ndio, hao ndio sisi, na ndio tulipofikisha club kwa msimu huu katika nafasi hiyo.
Nimesikia neno clean sheet ambalo linamleta sasa Ley Matampi, moja ya golikipa ambaye ana clean sheet 9. John Nobo wa kwa maana Ley Matampi ambaye ni wa Coastal Union ana clean sheet 9. John Nobo wa Tabora ana 7. Djigui Diarra ana 6. Constantini Malimi ana 6. Yona Amos wa Tanzania Prison ana 6, ana 5. Jonathani Nahimana wa Namungo ana 5. Ayubu Rakredi ana 4. Sasa hawa ndo Simba ambao mnaenda kukutana nao.
Nadhani hapo umeona kati ya pumba na mchele kuanzia kwenye lango kukoje kwenye takwimu, lakini achana na hiyo, jaribu kuangalia pia ukuta wetu ambao uko sasa hivi. Ukiondoa hizi timu ambazo ziko ukiondoa pengine Young Africans, basi sisi ni moja katika vilabu ambavyo tumefungwa magoli machache sana, na magoli machache yenyewe maana yake ni ukuta mzuri ambao tuko nao. Lakini achana na hiyo, kwenye holding midfield pale, yani tuna quality ya wachezaji ambao tunaamini hakuna namna unaweza kulifunga Coastal Union kwa njia rahisi na nyepesi. Maana yake ni kwamba utakutana na kitu kizito tu, aidha unataka aidha hutaki. Kama mnaweza
Holding midfielder kuna wachezaji nani na nani ambaye pengine wafuatiliaji wa Value Sports wanaweza kufahamu kuhusiana na hao unaowasema?
Tuanze, tuna mtoto mdogo kutoka under 20 ambaye tumempandisha Temfuko Charles Daudi ambaye sasa hivi kwa takwimu kwa sisi kwetu ana magoli 4. Kwa hiyo unaona katika holding midfield pengine yeye ndio anaweza kaa yuko vizuri zaidi kulinganisha na wengine kitakwimu. Kwanza umri mdogo, lakini quality yake na ubora wake ameweza ndani ya muda mchache tu ameweza kuonyesha na magoli 4 mpaka sasa tunavyozungumza. Lakini achana na hiyo, tuna mtu anaitwa De Bruyne Paulin Kasindi, hakuna asiyejua alichofanya kule Tabora United, baadaye tukamnyakua, tuko naye sisi sasa hivi. Lakini kuna Triple G Grayson Gwalala, naye ni mmoja katika midfield ambazo sasa hivi watu wameshaanza kuizungumza. Why haitwi timu ya taifa, wanaitwa wengine wengine? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kitu ambacho anakifanya. Achana na Ibra Kadabra maestro ambaye hakuna asiyejua ukubwa, uwezo na intelligence yake katika mpira wa miguu. Kwa hiyo hizo midfield zote ambazo nakwambia ndio siri ambayo inafanya Coastal Union sasa hivi unaiona ikisumbua, ikihangaisha timu nyingine na ikitia hofu vilabu vingine vyote, brother.
Kwa maana hiyo unasema kwamba Simba wajipange vizuri, wanaweza kapasuka katika dimba la Mkwakwani.
No, sio kujipanga vizuri. Hii game hawapasi kabisa kuitia katika mahesabu yao. Sio swala la kujipanga tu vizuri, hawapaswi kabisa kuitia katika mahesabu yao. Wanaweza wakapanga, ni kwa sababu ya kufuata tu protokia zile za kwamba tuje tucheze dakika 90 ziishe, lakini walipaswa pengine baada ya kutoka mechi dhidi ya Tanzania Prison, pengine wangeangalia mechi nyingine hii wakaachana nayo, kwa sababu tu hakuna namna ya kuondoka na hata alama moja ndani ya Mkwakwani.
Unaowasema hao ni wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam au timu gani?
Na wazungumza hao hao ambao tunaamini kabisa. Wewe unaona kilichotokea juzi. Sasa kama ambacho kimetokea jana kimewezekana, why not tusiweze sisi ambao sasa hivi tuna kiwango bora kabisa.
Kwa hiyo unatembelea upepo wa Tanzania Prison kama ni sehemu ya Simba kuwapasua?
Hapana, hapana, natembelea trending yangu na mechi 7, draw 2 zote ushindi. Hebu angalia. Sijapoteza katika michezo 7 ambayo nimecheza sijapoteza. Niko katika trending nzuri sana kwa sasa, brother.
Simba licha ya kwamba walifungwa goli 2-1 na Tanzania Prison, lakini walitoka kuwafunga goli 6 kwa maana ya Galaxy kutoka pale Uswana, Jwaneng Galaxy.
Unawachukulia poa? Pengine anaweza kaja hapa wakaja kuja kama kifaru aliyejeruhiwa na mkapasuka vibaya na magoli mengi.
Mimi nakwambia kitu kimoja tu, achana na mambo ya kupiga bomu mochwari alafu baadaye ukahesabu namba ya watu ambao umewaua. Hapana, achana na habari hizo. Dakika 90 ambazo tutazicheza dhidi ya Simba zita prove katika nchi hii kwamba klabu ya Coastal Union kwa mwaka huu kweli imeamua kutoka katika usingizi wa miaka mingi sana. Hebu jaribu kuangalia takwimu kama hizi kwa mwaka mmoja tu nyuma au miaka miwili nyuma, sasa hivi tunakuwa tuko wapi? Kama sio nafasi ya 15, 14, 13, tunapambana pambana, lakini umeona sasa hivi ni kweli msimu huu tuna kikosi bora, tumejipanga, tumeamua na tuna kila sababu ya kufanya vizuri, si kwa klabu, kwa mechi ya klabu ya Simba tu. Yeyote ambaye sasa hivi atakuja mbele yetu, basi atakutana na moto ambao hatuamini katika maisha yake. Nenda kawaulize wachezaji wa Azam FC, nenda kawaulize wachezaji wa JKT Tanzania, nenda kawaulize wachezaji wa KMC ambao mechi zote hizo wamecheza nyumbani kwao, na kawaulize, watakwambia hatuombi wala hatufikirii wala hatutaki wala hatutamani kukutana na hawa Coastal Union kwa sababu ya moto ambao tumekutana nao.
Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael kutoka pale Wekundu wa Msimbazi ni usajili mpya, lakini bado kuna mtu kama Chama. Kuna wachezaji wengi ambao ni moto wa kuotea mbali. Uogopi hao kina Pa Omar Jobe kwamba wanaweza kazitikisa nyavu hizo za Coastal Union?
Yupo Lameck Lawi, center back ya timu ya taifa ya Tanzania, ambaye pia alikuwa pengine kama sio haya na yale alikuwa aende AFCON. Wakati huo huo pia achana na Lengubi Matampi huku na mpaka sasa hivi ameprove na ameonyesha kitu gani, lakini Jackson Shiga pamoja na beki wetu Abdalla Miraji wanatosha kabisa kabisa. Ndio maana mpaka sasa hivi tunazungumza, sisi ni moja katika vilabu ambavyo wanatosha kuzuia kila aina ya shambulizi, sio la juu, sio la chini, sio la katikati, sio la pembeni.
Wanatosha kufanya nini? Wanatosha kufanya nini?
Ndio maana mpaka sasa hivi tumemudu kuwa moja kati ya vilabu vilivyoruhusu magoli machache zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo sina wasiwasi, sio hao tu, hata aje nani, hata ashuke malaika sasa hivi kuja kucheza na klabu ya Coastal Union, hii eneo la ulinzi tuko vizuri zaidi ya kawaida.
Kwa unawaambiaje wekundu wa Msimbazi Simba, hasa Ahmed Ally ambaye ametamba kwamba pamoja na kwamba wamepoteza pale mji kasoro bahari kwa maana Morogoro dhidi ya timu kutoka Mbeya kwa maana ya Tanzania Prison wajela jela, wanasema hasira zao unaweza kuzipotezea kuziondoa kwa maana kukutana na Coastal Union. Wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, mnasemaje?
Tunachowaambia Simba Sports Club, wanajua ukubwa wetu, tumewahi kupambana nao si juzi wala jana, tangu miaka 60, 70, 80. Ubora wetu wanaujua, wakija katika uwanja Mkwakwani wanajua ugumu ambao wanakutana nao. Lakini ninachopenda kuambia safari hii tuna jambo letu. Safari hii tuna jambo letu. We are very sorry. Waje wapunge upepo wa bahari mzuri hapa Tanga, waje washangae sekta za kitalii zilizopo hapa Tanga kama mapango ya Amboni na sehemu nyingine zote ambazo ni za kufurahisha hapa Tanga. Lakini kuhusu dakika 90, we are very sorry. Tuna jambo letu na kesho alama tatu zitabaki hapa hapa Mkwakwani, brother.
Kwa maana kwamba wanapasuka wekundu wa Msimbazi,
Dakika mapema asubuhi saa 2 tu watakuwa wameshapasuka.
yaani mpira unachezwa mapema kabisa kabla ya jioni,
Mapema saa 2 asubuhi itakuwa shughuli tumeshaimaliza mapema tu kabisa.
kwa maana wakiingia hapo Tanga tu wameingia kwenye mtego.
Tayari huko tutakapokutana kwenye juu dakika 90, just kumaliza tu ile protocol za na taratibu tu zile za kuhitimisha shughuli. Yaani tutakapoingia saa 12 pale ni kuhitimisha tu shughuli, lakini tutamaliza mechi mapema sana sana sana.
Mechi ikiisha mmepasuka, mimi nitakutafuta tena, upokee simu yangu tafadhali.
Asante bwana, kushukuru na tutaonana baada ya dakika 90.
Naomba uniahidi kabisa kwamba utapokea simu kama utakuwa umepasuka au ukishinda, mimi nitakupigia simu.
Bahati nzuri mimi ni muungwana, nikiahidi huwa natekeleza. Nitakutafuta mimi, usinitafute, nitakutafuta mimi mwenyewe, alafu na nitakwambia brother.
Mbona masharti ya kunitafuta wewe wakati na mimi natakiwa nikutafute?
Ndio maana nakwambia kwamba nitakutafuta kwa sababu mimi ni muungwana. Kama una kumbukumbu nzuri, tuliahidi kitu Dar es Salaam kule na ilipokuwa imetokea tofauti tukaenda tukatekeleza. Ije kwa kukupigia tu, nitakutafuta kaka.
Nitakutafuta na nitakwambia umeona tulichozungumza, na bila shaka, bila wasiwasi wowote, na nathubutu kusema mapema tu baada ya dakika 90 mtu wa kwanza ambaye nitazungumza naye ni wewe.
Hujaniambia pia ni goli ngapi ambao mtawafunga?
Sisi bahati nzuri sana hatuangalii kwenye idadi ya magoli. Kama utaangalia tuko kwenye top 4 kwa goli moja moja tu. Hakuna, sisi sio malimbukeni wa magoli. Tumeshashinda magoli tangu mwaka 1948 klabu hii ilipoanzishwa. Hatuna ushamba na magoli. Safari hii sisi Yes, tunahitaji alama 3 tu
Mnataka pointi 3 tu. mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Eli Sabri, ni kushukuru sana kutoka hapo Tanga ambao umeungana nasi hapa kutuambia kuhusiana na nini ambacho mmekipania kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuona Tanzania Prison wamewapasua na nyie mkaona mnaweza kuwapasua.
Asante sana, nashukuru, kila la kheri.
Asante sana.
Okay.
Naam, nilikuwa naongea na afisa habari wa Coastal Union, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima, wana Mangushi ambao walikuwa wanazungumza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utakaopigwa katika dimba la kwa maana ya dimba la Mkwakwani pale Tanga. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umechagua Value of Sports kwa sehemu ya kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na umekuwa muungwana kabisa. Subscribe basi. Lakini pia nenda moja kwa moja ka like na kucomment, uwe sehemu ya kwa maana ya channel hii kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikushukuru sana. Chao.